Yes. Hapa tayari tumeiplug na tayari iko plugged, na hivi naongelea ni mic yenyewe ndo natumia. Na nadhani unaweza ukaona, unaweza ukasikia sauti yake jinsi ilivyo na jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo ni mic nzuri sana kwa kutumia kwenye simu. Unaweza ukaona ukawa na simu yako ukamfanyia mtu interview, labda tuseme mfano labda wewe ni mjasiriamali, unamtembelea mjasiriamali mwingine, au unaenda labda tuseme. So nikukaribishe Rabaone, kama ni wa kwanza kufika hapa basi nitakuomba subscribe. Na leo tunaenda kuangalia mic. Mic bwana, unajua unaweza ukawa labda na simu yako una kamera sawa, una kamera lakini una simu yenye uwezo na labda una hobby au una uhitaji au unapenda sana mambo ya interviews, kuhoji watu, kufanyia watu interview au kutangaza nini, lakini una kamera, una kompyuta au laptop, lakini kwenye simu yako unaweza ukafanikisha mchongo na ukafanya kila kitu kwa usahihi kabisa. Na leo nataka nikuonyeshe mic fulani ambayo hii ni maalum kwa niaba ya simu. Sawa, hii ni maalum kwa niaba ya simu. Tunaenda kui-unbox moja kwa moja na uione. Hii inaitwa BUB au BUB ya MA-P68, na kama unavyoona, kama ulivyoona inavyoandikwa ni mobile phone interview microphone. Mobile phone interview microphone. Kwa hiyo hii ni maalum kwa sababu au kwa niaba ya simu tu. Hapa hauhitaji kamera wala hauhitaji kitu kingine, unahitaji tu simu yako na microphone yenyewe. So ngoja tukaifunue au tukaifungue uone jinsi inavyokuwa. Inakuja na pop filter au pop, inaitwa pop filter. Inakuja na pop filter, inakuja na user manual au catalog unaweza ukaita hivyo, na mic yenyewe haiji na vitu vingi sana yeah. Inakuja na nini, hii ni mount plug. Hapa inaonyesha headphones, hapa inaonyesha mic yeah, na mic yenyewe ni hii hapa, ni ndogo ndogo tu, mic fulani ndogo simple sana. Kwa kutumia simu unaweza ukamfanyia mtu interviews, unaweza uka interviews mtu na unaweza ukaja ukabandika logo yako ya TV, japo ni ya kwenye simu, lakini unabandika logo yako ya TV na unaenda kumfanyia mtu interviews. Unaingia sehemu na wewe unatenga simu yako pale, unaiweka kwenye stand kama utakuwa nayo yeah. Na unapachika simu yako pale, unaanza kumuinterview mtu. Ni simple sana tena, yani kitu kidogo tu tena kirahisi sana kwa kukifanya. Interview inaenda vizuri, unamhoji mtu na inaonyesha kwamba ulikuwa unamhoji kwa kupitia una mic na unamhoji mtu. Yeah, mtu mwenyewe atahojiwa na anadhani yes, hapa kweli ninahojiwa, hii labda ni TV, ni online TV, ni nini, inakuwa fresh zaidi. Kwa hiyo unaweza ukajiongeza ukapata mic kama hii hapa. Ni nzuri na inakufaa hasa hasa kama wewe mtu wa interviews au unataka kumuinterview mtu hivyo yani. So ukubwa wake, urefu wake ndo kama hivyo unaouona hapo kwenye simu na kwenye video inapita ukubwa wake na jinsi ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo, sentimita zake hizo hapo, na huo ndo ukubwa wake. Yaani ni simple sana hata kushika kwenye mkono, ni simple sana, kidogo dogo tu, kimaiki fulani kidogo dogo sana. Sawa eh? Ngoja nikifunge kabisa kwenye simu nione itakuweje. Sawa, na sauti yake itakuwaje. Na nilikuwa nimesahau kitu kimoja. Hii ni plug and play, haihitaji device yoyote ile ya kuiendesha hii, kwamba labda uwe na betri uwe na nini. Hii ni plug and play, inakuja na mita 3 ya waya wa mita 3. Sawa, inakuja na waya wa mita 3, na hii ni plug and play, yani unachomeka na inaanza kufanya kazi. Hii haihitaji betri wala kitu gani. So ngoja na mimi kwanza nikaijaribishe tuone jinsi inavyofanya kazi. Yes. Hapa tayari tumeiplug na tayari iko plugged, na hivi naongelea ni mic yenyewe ndo natumia. Na nadhani unaweza ukaona, unaweza ukasikia sauti yake jinsi ilivyo na jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo ni mic nzuri sana kwa kutumia kwenye simu.
Unaweza ukaona ukawa na simu yako ukamfanyia mtu interview, labda tuseme mfano labda wewe ni mjasiriamali unamtembelea mjasiriamali mwingine, au unaenda labda tuseme sehemu za maonyesho ya, unaweza kuwa unafanyia watu interview au wajasiriamali interview, wanaonyesha bidhaa zao, wanaonyesha nini, wanafanya nini. Kwa hiyo unaweza ukatumia mic hii hapa kufanya nini, kuwafanyia interview na mambo yakawa vizuri sana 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 sana, na yakakupa yani ukawa umejiongezea thamani ya kitu fulani, ukawa umeongeza thamani ya kitu fulani kwenye interview yako au kwenye mambo yako utakayokuwa unayafanya kama mjasiriamali au kama mtu unayeendesha media, online media, au una yani na una uwezo labda wa kumiliki labda kamera, laptop nini, lakini kupitia simu yako hiyo hiyo unaweza kumiliki hivyo vitu, sawa. Kupitia simu yako hiyo hiyo unaweza kumiliki kila kitu na ukawa unafanyia watu interview, ukaenda mbele ya watu ukatambulisha labda kama kuna taarifa fulani za nini, na unafika pale unatundika mic yako pale, na ya chochote kitakachokuwa kinaongeleka pale, basi utakuwa unakichukua moja kwa moja na kukiweka kwenye simu yako na mambo yanakuwa vizuri sana. Ni kimaiki fulani hivi simple sana na kinakuwa vizuri sana kubeba. Na sasa hivi hizi mic zinapatikana kwa bei nafuu sana na bei nafuu sana. Sasa kama ukiagiza China zinapatikana kwa bei nafuu sana, lakini siku hizi waagiza vitu mtandaoni kidogo kuna sheria fulani zimewekwa na serikali. Nikipata muda nitakuja niziongelee vizuri hizi sheria. Kwa hiyo unaweza ukaagiza mic yako na wewe ukaanza kuwafanyia watu interviews. So ni jambo kama hilo hapo tu. Usikose kusubscribe channel yetu, usikose kusambaza kwa ndugu jamaa na marafiki, na ya tuendelee kuwepo hapa Rabaone na tutajifunza mengi na mengineyo zaidi. Mimi ni kijana Nasro, karibu.